Naam, mtazamaji wa Drama TZ, na leo kama tulivyokuahidi siku kama mbili zilizopita, baada ya kufanya interview na kaka na pia vile vile jirani, tumefanya tena interview na muhanga mwenyewe, lakini pia hapa tuko na mkewe, mke wake, kwa sababu wakati tunafanya interview na ye mwenyewe akasema kwamba tumuite hata mkewe pia aelezee jinsi gani wanavyo sasa hivi maisha yao yalivyobadilika tokea apate hili tatizo na changamoto ambazo anakutana nazo. Dada, habari sasa hivi?
Safi.
Kwanza kabisa pole sana kwa mkasa ambao mmekutana nao.
Tushapoa.
Na moja kati ya vitu ambavyo vimekuwa vikisambaa huko mitandaoni, watu wanazungumza kwamba mumeo amekuwa na tabia ambazo hazijapendeza jamii, yani amekuwa anatembea na wake za watu. Ukiwa kama mkewe, ili swala unalizungumziaje?
Habari ndo kama hivyo mlivyosikia. Tetesi kwamba mume wangu katembea na mke wa mtu na hali iliyotokea ndo kama hiyo. Changamoto tulizokutana nazo ndo kama hizo. Mpaka dakika hii hatuelewi tufanye nini. Tumejaribu kupata misaada kila tunapozunguka tunaambiwa tukaombe msamaha. Ndo changamoto zilizokuwepo.
Wewe ukiwa kama mkewe, ili swala umejisikiaje kusikia kwamba mumeo alikuwa anatembea na wake za watu mpaka akapatwa na matatizo haya?
Mimi kama mimi nimejisikia vibaya na nimeumia, lakini sina jinsi, ndo ishatokea. Inabidi niwe bega kwa bega na mume wangu ili mradi tatizo liishe.
Sawa sawa. Ukutamani labda kuachana naye, labda ikuleta ugomvi katika familia yenu na ndoa yenu kwa ujumla?
Hamna, hiyo kwangu haipo, kwa sababu najua hizi zote ni changamoto. Tutahangaika bega kwa bega, atapopona yeye mwenyewe ndo atajua afanye nini, kuacha mambo yake au kuendelea nayo.
Lakini kabla ya hili tatizo, labda kuna tatizo lingine ambalo limesha kutokea, maana majirani wamekuwa wakidai kwamba kuna kuwaga na ugomvi wa hapa na pale kuhusiana na hizo hizo kesi za wanawake na vitu kama hivyo.
Hapana, hapana, sijawahi, haijawahi kutokea. Hili ndo tukio la kwanza tokea nianze kukaa naye, tuna miaka takribani 5. Hili ndo tukio la kwanza kwa mume wangu kutokea.
Na vipi kuhusiana na changamoto sasa tokea apate hili tatizo, labda ni vitu gani ambavyo vimebadilika sasa hivi katika maisha yenu?
Changamoto kuwa kipato kimeshuka, na msaada mkubwa uliokuwepo sasa hivi ni kaka yake ndio tunayemwangalia. Na mimi mwenyewe nikihangaika huku na kule. Changamoto ndo zilizokuwepo.
Na siku ya kwanza kabisa ulivyosikia au kipindi mume wako amepatwa na hili tatizo ilikuwa ni muda gani? Maana yake alituambia kwamba ni saa 8 usiku. Je, wewe ulikuwepo nyumbani?
Nyumbani nilikuwepo na ilikuwa saa 8 kweli ya usiku, alikuwa ametoka chooni. Kutoka chooni ndo likamkuta hilo tatizo.
Je, wewe siku ile ile kitu gani kilichokuja kichwani kwako ghafla?
Nilifikiria vingi sana. Sikupata jibu. Sikupata jibu lolote kwa siku ile. Nikapata tu kwanza nikaenda tu kwa jirani kuomba msaada, tukamchukua tukamuingiza ndani, nikaenda nikamtafuta nini asubuhi kulivyokucha, tukamfuata kaka yake, ndo mpaka sasa hivi tunasaidiana.
Na ukiachana na hizi shutuma za kutembea na wake za watu, watu wanadai kwamba mumeo ana tabia ambayo haijawapendeza watu, kwamba ni jeuri, labda anaona kwamba yeye ana kipato kikubwa, amekuwa analeta kama ujeuri kwa watu wengine. Hizi shutuma ushawahi kuzisikia labda huko mitaani watu wakizungumza?
Hizi shutuma mimi sijawahi kuzisikia, ila kijiji chetu kina maneno ya hapa na pale. Kwa mimi sijawahi kuzisikia, ila kijiji chetu kina shutuma za hapa na pale, kuna maneno yale yani, maneno yani ya umbea umbea fulani hivi.
Na watu wanadai kwamba kuna mganga wa kienyeji ndiye aliyempa hili tatizo, na ili yeye kulitatua inatakiwa mganga awepo au mbweradhi, kwa sababu huyo mganga anadai kwamba mumeo ametembea na mkewe na alishawahi kumuonya, alishawahi kuja hata hapa nyumbani kwamba kuja kumpa onyo kwamba asiendelee kutembea na mkewe. Hiki kitu kweli kilitokea hapa nyumbani kwenu? Kuna mganga alikuja kumpa onyo?
Hiki kitu kweli kilitokea. Alikuja mganga asubuhi kumshtumu mume wangu anatembea na mkewe, akamwambia achane naye. Lakini sijajua mbele huko mume wangu kilichotokea kwamba aliachana naye au akawa anaendelea kutembea, hapo bado sijajua. Mpaka linatokea tatizo hili, tetesi ndo hizo, ila mganga alishawahi kuja nyumbani kutoa hilo onyo.
Je, baada ya onyo hilo la mganga, wewe ukiwa kama mkewe ulimshauri nini ili au achukue hatua gani?
Nilimshauri mume wangu kwamba Aachane naye kama kweli wanatembea, maana uhakika mimi sina. Nilimshauri mume wangu kwamba aachane naye kama kweli anatembea naye, maana yule mganga kashatembea naye, leo limetokea tatizo kama hilo hapo hilo, tupo kitako.
Sawa sawa. Na labda mmeshajaribu labda kutafuta mbinu yoyote ile kutatua ile tatizo ambalo yuko nalo mumeo?
Mbinu tulioitafuta, tulienda kwa mtaalamu na kaka yake. Kwenda kwa mtaalamu kwa kaka yake, tumeambiwa kwamba ili tatizo alolitengeneza alikuwa anatembea na mke wa mtu. Kwa hiyo kwa kutatua ili tatizo tukamuombe msamaha mwenye mkewe.
Sawa sawa. Na je, inasemekana kwamba kuna tetesi, watu wanadai kwamba mumeo wakati mwingine waga, ukiachana tu na maumbile yake kubadilika, kuwa na mkia ambao uko unacheza na vitu vingine kama hivyo, kuna watu wanasema kwamba mumeo kuna wakati usiku waga analia kweli kama ng'ombe, au waga anaota ndoto za ajabu ajabu usiku.
Ndoto za ajabu ajabu anaota na usiku analia kama ng'ombe.
Sawa sawa. Sasa hebu kati kwanza. Naam, mtazamaji wa Drama TZ, tunaendelea na maelezo kutoka kwa mke wa kijana ambaye amekutwa na hili tatizo kama unavyoona. Tunataka tuzungumze naye atuambie changamoto ambazo anazokutana nazo kila siku. Naam. Sasa dada, umesema kwamba usiku huaga kuna ndoto za ajabu, ukiachana na maumbile alivyobadilika, umesema kwamba huaga kuna ndoto za ajabu anakutana nazo.
Kuna ndoto za ajabu anakutana nazo usiku analia kama ng'ombe. Ndoto kuwa anasema watu hao wananifuata. Anapiga kelele.
Ndio, ndio. Sasa hiyo hali unaishi nayo vipi labda?
Hiyo hali naishi nayo, maana inakuwa sina jinsi. Naishi nayo. Usiku akiwa anapiga kelele tunainuka, tunakaa kitako. Mpaka zinapopungua tunalala, kikurupuka ndo hivyo hivyo.
Na kwa kawaida labda haya matukio kama haya ili tukio lilomkuta, labda ndugu zenu wa karibu wanalizungumziaje?
Ndugu zetu wa karibu wanavolizungumzia, wanalizungumzia vibaya. Wanalizungumzia vibaya, tena vibaya sana. Wanamshtumu mume wangu, wanamsimanga. Shutuma zao ndo hizo.
Pole sana. Na kwa jamii hapa inayowazunguka, maana hapa mpo hapa mnaishi na watu wengi, na watu wengi sana wamekuwa wanamzungumzia vibaya mmeo. Hii inakuathiri vipi watu wanavyozungumza, jamii yani inavyowazunguka na maneno ya hapa na pale yanawaathiri vipi kama wewe familia na mumeo?
Inatuasili kisaikolojia, maana hatupati msaada. Kila mtu anaongea la kwake. Changamoto zimekuwa nyingi sana kwa majirani. Yani kiufupi, yani tunapokaa hatuna msaada na majirani wala nini, mpaka mwenyekiti mwenyewe ametukataa. Kwa hiyo yani hatuna msaada yani.
Hebu kati kidogo.